Moja ambalo nilitaka nijaribu kushauri mamlaka ya mbolea ni kwamba unajua kuna zoni ambazo kuzungumza mbolea ni maisha yao, wanaelewa, lakini ziko zoni ambazo mbolea sio story kabisa. Sasa mjaribu na wao kuwafikia ile nyanda za huku kusini, watu wanajua mbolea mwananchi wa kawaida kabisa, lakini kuna kanda nyingine ukienda mbolea sio hadithi ambayo kila mtu anaizungumza. Kwa hiyo changamoto ni hiyo, kuendelea kuhamasisha wananchi zaidi, sababu tunachohitaji ni tija. Eneo dogo, uzalishaji mkubwa, watu wapate faida ili wasipate hasara. Otherwise nawapongeza sana.
Tunatoa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea, na hivi karibuni tarehe 23 ya mwezi wa 7 tukiwa kule wilayani Mbinga tumeweza kuzindua kampeni ya kusema kilimo ni mbolea. Kupitia kampeni ya kilimo ni mbolea inalenga kwa maana ongeza mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea. Hii kampeni inaenda kufanyika katika mikoa 14 ile yenye matumizi madogo ya mbolea, kwa sababu tunakokwenda ardhi haiongezeki, wananchi wanaongezeka. Sasa ni lazima tuhimize wakulima katika matumizi sahihi ya mbolea ili waweze kuzalisha katika eneo lile dogo ambalo analitumia baada ya kufanya kile kilimo cha kuhamahama. Kwa kupitia hii kampeni tutaifanya, tuna imani inaenda kuongeza matumizi sahihi ya mbolea ndani ya nchi yetu, lakini vile vile ndani ya kanda yetu ya nyanda za juu kusini. Kupitia hii kampeni ya kilimo ni mbolea, kama nilivyokwisha kusema, inaenda kufanyika katika mikoa 14 nchini ambayo matumizi yake yako chini. Kwa maana tutaenda kuzindua, ilizinduliwa wilayani Mbinga mkoa wa Ruvuma, ambayo inalenga kwenda kuhamasisha matumizi ya mbolea. Kampeni hiyo inaenda kufanyika katika mikoa 14 ambayo ni mkoa wa Lindi, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida, mkoa wa Tabora, mikoa yote ile ya kanda ya Ziwa mpaka kule Kagera. Lakini kwa nyanda za juu kusini imeingia mkoa wa Ruvuma na imeingia mkoa wa Katavi. Huko tunaenda kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea. Itakuwa ni kampeni maalum ambayo itahusisha usajili wa wakulima ili waweze kunufaika na mbolea za ruzuku, elimu ya matumizi sahihi ya mbolea, lengo kuweza kuongeza matumizi ya mbolea, Watanzania waweze kuzalisha kwa tija na kunufaika na hizi mbolea za ruzuku ambazo Mheshimiwa Rais ameweza kuzitoa. Sasa ili uweze kunufaika na mbolea za ruzuku lazima umejisajili na una namba ya kununulia mbolea. Sasa ile hamasa kupitia ya kilimo ni mbolea, ongeza tija kwa matumizi sahihi ya mbolea, tuna imani sasa wananchi wanaenda kunufaika na hizo mbolea.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.